Naombeni hiyo clip itembee. Simba asipopigwa goli moja na Wydad kwake bali. Washabiki wa Simba popote utaponiona, naomba hiki kidole changu akikate, na serikali yasingilie, na ndugu zangu wasingilie, na wasipokikata wananiogopa.
Mambo ni mengi, muda nao ni mwingi bwana. Mambo ya kusema mambo ni mengi, muda ni mchache. Haiwezi kuwa sawa. Watu wamekuwa wakiuliza tofauti ya Simba ya Benchikha na Simba ya Robertinho ni ipi? Tayari zimechezwa mechi mbili mikononi mwa Benchikha tokea amefika ndani ya Simba Sports, ya kwanza ikiwa ni dhidi ya Jwaneng Galaxy pale Botswana, ambapo Simba walilazimishwa sare, lakini nyingine ni hii ya Wydad Casablanca ambayo Simba wamechapwa bao 1-0 dakika za mwisho kabisa, mechi ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo kuna mabadiliko makubwa sana yametokea. Sasa ni kwamba kwenye mtanange huo kuna mambo mbalimbali ambayo yameonekana, mengine yakiwa ni mapya kwa wachezaji ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Mfano mzuri Onana, Lakledi na wengineo wengi. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Farhan Kiham binafsi amekuja kueleza namna gani ambavyo anaiona Simba Sports ambayo inaongozwa na kocha Benchikha na ile ambayo alikuwepo Robertinho Oliveira. Binafsi kwenye ukurasa wake wa Instagram, Farhan Kiham the Magic Finger ameeleza wazi kwamba sifa ya kocha bora ni kumbadilisha mchezaji. Jana nimemtizama vyema Onana, kuna vitu kapunguza na amecheza mechi ya maana licha ya kwamba kuna makosa bado alikuwa anafanya, ila amebadilika. Sio Onana yule wa mechi tatu nyuma, ameupgrade. Alikuwa anashuka, anakaba, anapresi kutokea pembeni na hata dribbles kadhaa alifanikiwa za ulazima, sio zile za kulazimisha. Kuna mabadiliko makubwa ya kiuchezaji kwa baadhi ya wachezaji ukiachana na Ayub, basi kuna Onana, kuna Kanuti, kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba Sports Club. Huyo ni mchambuzi Farhan Kiham. Binafsi hata mimi naona kuna namna Simba imebadilika. Ukiangalia namna ambavyo Simba imecheza mbele ya Wydad, unaona kila mchezaji kajituma kwa 100%. Ukianzia kwa Inonga huku anasukuma kweli kweli upande wa backline, ukiangalia na upande aliyokuwepo Chemalon, unaona namna gani ambavyo walikuwa wanafanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo hata mimi naona kuna mabadiliko kadhaa wa kadha ndani ya kikosi cha Simba, na kama wataendeleza moto kama waliouonesha, basi wanaweza kafika sehemu. Kikubwa zaidi ambacho mimi naona bado ni changamoto kwa Simba ni eneo la ufungaji. Yaani wanatengeneza nafasi lakini kuziconvert kuwa mabao, hapo ndo bado kumekuwa na changamoto. Sasa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, most of time yenyewe inahitaji tu pointi tatu za msingi. Unaona, haijalishi umecheza vizuri kwa namna gani, umemiliki mpira kiasi gani, lakini kama haujapata matokeo matatu, sasa inakuwa ni kazi kweli kweli. Mwisho wa siku ni kwamba Simba bado wanayo nafasi nzuri kabisa ya kupenya kwenye kundi lao, kwa sababu bado wana mechi mbili za nyumbani dhidi ya Wydad Athletic Club, nyingine dhidi ya Jwaneng na moja ambao watatoka nje kuwafuata ASEC Mimosas. Kwa hiyo akishinda mechi hizo zote, Simba wanaweza kawa sehemu nzuri zaidi na robo finali wanaweza wakaifikia. Lakini mtaweza kanipa mtazamo wako pia, mtazamaji wa Umela Media, unaonaje kiwango cha Simba tokea amekuja kocha Benchikha mechi hizi mbili, unampa max ngapi? Niandikie maoni yako hapo chini nami nitasoma, na naamini pia kuna wengine watajifunza jambo kupitia maoni ya kwako.